Wanakonda. Nikiwa kama mdhamini, nilikuwa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha siku hii ya leo inafanikiwa kuweza kumpata mshindi kwa siku hii ya leo. Lakini kwa wale ambao hawaelewi maana ya kampuni ya Grace Products, ni watengenezaji wa vipodozi vya asili ambavyo havina chemicals yoyote. Ni vipodozi ambavyo vimetengenezwa kwa mazao ya nyuki pamoja na matunda. Kwa hiyo mimi baada ya kuwa mwathirika kwa vipodozi vyenye viambato sumu, nikaona nisiwe mchoyo kama mimi nimeweza kurudi katika uasilia wangu ambao nilikuwa nao mwanzo, basi nikaona na mimi niweze kuokoa ili jahazi kwa kuweza kuwahamasisha wale ambao wanatumia vipodozi vya ambato sumu, kwa sababu tumeona madhara makubwa kwa kutumia vipodozi vyenye viambato sumu, vimeweza kuwaumiza wengi, na hatimaye hata leo mkiangalia watoto wengi wanazaliwa wakiwa na utindio wa ubongo. Watoto wanazaliwa wa ajabu, yote ni kwa sababu ya vipodozi vyenye viambato sumu. Kuna sumu ambayo inaitwa mercury na hydroquinone. Ile ni sumu ambayo ni mbaya sana, ambayo haifai kabisa kwenye ngozi ya mwanadamu. Hata mkisikiliza serikali yetu ya Tanzania na hasa TFDA wamekuwa wakipiga vita sana utumiaji wa vipodozi vyenye viambato sumu. Kwa hiyo mimi nikaona nichukue nafasi hii ya kuweza kumsaidia Mtanzania mmoja ama mwingine kuweza kuhama huko na ukarudi katika kutumia vipodozi vya asili na ukaweza kupendezesha ngozi yako. Natengeneza mafuta ambayo yanaitwa Grace Avocado Hair and Body Gardener. Natengeneza shampoo ambayo inaitwa Grace Herbal Shampoo and Conditioner, yani 2 in 1. Natengeneza lotion ambayo inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Garlic and Honey. Natengeneza lotion ambayo inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Zoa Zoa. Pia natengeneza sabuni ambayo inaitwa Grace Zoa Zoa Manjano Soap. Ni sabuni ambayo imechukua umaarufu mkubwa sana wa kuweza kuisaidia ngozi yako isiweze kupata maambukizi nyemelezi ya ngozi. Na pia alikadhalika nikaona nisiwe mchoyo, nikatengeneza na mafuta ya watoto ambayo yanaitwa Grace Organic My Baby Gardener. Yaani wewe kama hujawahi kutumia kipodozi cha nyumbani, kwa sababu Watanzania tuna tabia ya kudharau vya kwetu, tumezoea kudanganywa. Mimi nataka nikuambie kudanganywa sasa basi, kwa sababu Watanzania tunaweza bila kuwezeshwa. Mimi nimekuwa ni mwanamke wa kwanza niseme duniani, kwa sababu niliweza kumshangaza mzungu mmoja ambaye alikuja kuangalia vipodozi vyangu. Yeye akasema kwamba amezunguka nchi zote, lakini hakuwahi kuona kipodozi kinachotumia kabisa bila kuweka chemicals kama kipodozi cha Grace. Sasa nitakushangaa wewe Mtanzania, kwa nini unataka kwenda nje? Kwa nini usirudi nyumbani? Kwa sababu hii yote tujikute kwamba tunatumia vipodozi vya nje, ni kwamba tunajinyima hata sisi wenyewe ajira, kwa sababu kama kule China mtu alikuwa anauza kontena moja, lakini wewe ukivinunua vipodozi vingi ni kwamba utaenda kumwezesha kumpa ajira mtu wa nje. Kwa nini tusipende vipodozi vya kwetu vya nyumbani, tukajipa ajira, tukaipa mapato hata nchi yetu, na sisi tukaonekana kwamba tunaweza? Mimi nakuambia kwamba jali muonekano wako kwa kutumia kipodozi halisi cha asili cha Grace. Vipodozi hivi tayari vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi yaliyoko karibu na wewe, katika famasi zote, lakini pia kiofisi napatikana pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, ghorofa ya 8, na pia nimefungua branch nyingine ambayo iko pale City Mall. Ukipanda tu mwendo kasi ukashuka pale DIT, ukavuka barabara kulia, jengo linaitwa City Mall, tuko pale ghorofa ya kwanza. Nakupenda na kujali. Hebu turudi katika kutumia vipodozi vya nyumbani. Nimebarikiwa sana.